Ni Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa Zainab Online TV pamoja na Abuu Jadawi Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe fanya hivyo ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Leo nakusogezea story kutoka huko makao makuu ya BAKWATA. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limesema linafanya ufunguzi mdogo wa msikiti mpya wa Mohamed wa Sita uliopo makao makuu ya baraza hilo siku ya Ijumaa Aprili tarehe 15, 2022. Ikumbukwe tu msikiti huu umeanza kujengwa muda mrefu sana. Hata Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli pia aliwahi kufika katika msikiti huu na kukagua na kutembelea pia kipindi bado katika hatua za ujenzi, lakini pia hata ulipokuwa umekamilika kwa asilimia chache, pia Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli aliweza kufika pale na kuweza kuonana na Mufti wa Tanzania na kuweza kuzungumza mawili matatu. Sasa msikiti huu mkubwa unafunguliwa siku ya kesho ya tarehe 15 kwa mujibu wa Sheikh Hassan Chizenga ambaye ni katibu wa Baraza la Ulamaa na msemaji wa Mufti wa Tanzania. Msikiti huu ulikuwa ufunguliwe mapema miaka miwili iliyopita. Kuchelewa huku kumetokana na janga la Uviko 19 lililoikumba dunia kwa ujumla na kusababisha ugumu kwa mfalme wa sita wa Morocco kushindwa kufika nchini kwa ajili ya ufunguzi wa msikiti huu.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye mwenyewe yule alikuwa ni mgeni wake. Alipokuja hapa nchini kama akiwa mgeni wake, yeye ndio alitoa ombi hili, tujengee msikiti pale. Kwa hiyo moja kwa moja huo ni mchango mkubwa. Katika Kiarabu kuna msemo unasema, idha mru'un asda ilayka fadilatan min jahihi fakannahu min malihi. Mtu akikusaidia jambo likawa kupitia na kauli yake, ni sasa kama fedha hizo zimetoka mfukoni mwake.
Kwa hiyo mfalme wa sita wa Morocco na imani siku ya kesho ndo atakayekuwepo pale kwa ajili ya kufanya ufunguzi wa msikiti huu. Na ukitazama vizuri msikiti huu, mtazamaji wa Zainab Online TV pamoja na Abuu Jadawi, ni msikiti mzuri sana na ni msikiti mkubwa na una uwezo wa kubeba watu wengi. Nikusihi tu mtazamaji wa Zainab Online TV pamoja na Abuu Jadawi Online TV, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike ili tuweze kwenda sambamba zaidi na uweze kuendelea kupata habari mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuandalia. Mimi ni Hudi Hudi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.